Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Yes, bwana mtazamaji, dabi ya Kariakoo ya ibua mambo. Hii ilikuwa dabi ya kwanza Machi 8 ambako Simba hakuingiza timu kutokana na mambo fulani ambao walifanyiwa kuzuiwa kufanya mazoezi ya mwisho ambako walishindwa kufanya mchezo huo uweze kupigwa siku ya Machi 8. Lakini bodi ya ligi wakapanga tena tarehe nyingine, lakini bado imeendelea kuota mbawa, mapya yanazidi kuibuka. Na katika dabi hii mambo mengi yameibuka, ikiwemo Young Africans. Kuna mambo mengi yameibua kwamba wao wanaidai TFF. Ikumbukwe siku ya jana Ally Kamwe alizungumza mbele ya waandishi wa habari kwamba wanadai pesa yao ya ushindi msimu uliopita ya kombe la CRDB ambako hawakulipwa. Baadaye hapo TFF nao wakajibu mapigo, ikaonekana kwamba Yanga ndio ambao wanadaiwa, lakini pia Young Africans nao wametuma barua nyingine kwamba msimu mitatu mfululizo bado hawakulipwa. Mimi naitwa Christopher Beda mwana Janduro, na nyuma ya kamera ni AP Classic Wear. Unaitazama J&R Mtita TV, rafiki namba moja, burudani na michezo. Naam, kushoto kwangu ni mzee wa data Ramadhani MBWADUKE ambaye nitakuwa naye hapa kuzungumza katika haya, yeye anasema nini mvutano kati ya TFF na Young Africans. Twende sawa. Mzee wa data, karibu nyumbani.
Shukran, shukran jazilan.
Naam, kwa mara ya kwanza naona umepiga prova. Umekuwa kama kijana sasa.
Ala, kwani mavazi ndo anamfanya mtu abadilike umri? Acha masalako.
Ni kweli.
Lakini ukweli ni kwamba na wewe kwani umevaa nini?
Mimi nimevaa sasa hivi nimekwambia mimi ni kijana.
Lakini ni ishara tu kwamba hali ya hewa jiji la Dar es Salaam kwa nyakati hizi za jioni imebadilika kidogo, lakini kubwa zaidi kwenye mahala pako hapa napo. Taratibu zake ni full kiyoyozi. Wapi hapa? Sitemeke.
Hapa ni Temeke Sudan.
Hii saluni inaitwaje?
J&R Mtita Barber Shop.
Ndo mule mule kwenye channel, sio?
Naam.
Ambayo muda wote ni full kiyoyozi.
Yes.
Of course huwa mimi pia napenda kuja kunyoa hapa kwa sababu hiyo, lakini kubwa zaidi ni kwamba sio tu ndani ya hii saluni ya J&R Mtita, lakini pia hata ukiwa nje da leo hii imebadilika kidogo. Sote tunafahamu.
Naam, ni kweli.
Kwa hiyo ni mule mule tu, wala sio kwa sababu hiyo hicho unachokisema sijui nini.
Ushalobalo.
Acha ukorofi, endelea na mambo yako.
Sawa, mzee data, dabi ya Kariakoo imeota mbawa. Imeota mbawa, lakini kuna mambo mengi yamedharishwa. Mara baada ya bodi ya ligi kuita Young Africans, Yanga wakaitisha mkutano na waandishi habari. Ally Kamwe akazungumza. Mmoja ya mambo ambayo alizungumza ni kutokulipwa pesa yao ya msimu uliopita, mzee wa data, kwamba hawakupewa ile fedha. Mwisho wa siku TFF na wao wakajibu mapigo, wakasema kwamba kumbe Young Africans ndio ambao wanadaiwa. Kauli ya mwisho ambayo walitoa TFF, na napenda niisome hapa, walisema hivyo ili kutoendelea kusababisha sintofahamu kwa umma, tunaiandikia barua Young Africans kutuma kwetu mtaalamu wao wa kifedha kesho majira ya saa 4 asubuhi kwa hakiki deni la klabu yao hiyo, akiwa na vielelezo vyote katika ofisi za TFF. Umeona, kwa hiyo tafsiri yake kama kuna kamvutano fulani. Baada ya kutuma barua hiyo, Yanga na wao wametuma barua nyingine kwamba ni misimu mitatu mfululizo. Kwa nini haya yote yanatokea hivi sasa baada ya dabi ya tarehe 15 kupangwa? Mengi yanaibuka, mzee wa data. Hili peke yangu siwezi kulimaliza. Twende sawa hapa.
Chris, labda nikuulize hapo mfumo upi wa kiuchezaji? 442 4231.
Mpira unaanzia huku, mzee wa data.
Kwa hiyo nataka nichambue masuala hayo ya majibishano kuhusu madai ya fedha.
Naam, sasa mpira unaanzia huku, mzee wa data.
Hapo Chris na watazamaji wako lazima niseme wazi kabisa.
Ndio.
Wachambuzi wanachambua kila kitu.
Hapana.
Mimi simo katika kundi hilo, tafadhali tujaribu kujadili yale yanayotuhusu sisi.
Basi
Uchambuzi wa masuala ya fedha yawaendee watu wa fedha. Hapa tunajadili yanayonihusu mimi. Tafadhali ukinikaribisha kwenye channel yako, kwenye TV yako, tujadili football, mpira wa miguu, nadhani ndio jambo la afya zaidi.
ndio. Sasa mzee wa data, mpira unaanzia huku.
Yeah.
Mimi nilikuwa naomba basi nipe data dakika 8 tu katika hili. Wewe tu basi tusonye mzee wa data, wewe unazungumza nini ukiwa kama mwanamichezo, mdau wa soka, kwa sababu ujue katika hili ni football. Umeelewa vizuri? TFF, Young Africans, Young Africans Sports Club, michezo yote unashiriki. Umeona? TFF ndio wasimamizi wa mpira wa miguu nchini Tanzania. Tupe basi maneno mawili mzee wa data.
Yapo ya kugusa, lakini nasisitiza ni vizuri kwa sababu mpira wa miguu ni mtambuka, una masuala mengi. Kuna siku utakuja kuniuliza masuala ya afya, kwa sababu afya ipo katika mpira wa miguu, kuna madaktari, si unajua.
Najua.
Lakini kuna masuala ya fedha kama haya yanahitaji wataalamu wa fedha, kuna masuala ya sheria yanahitaji wanasheria. Lakini kikubwa zaidi, mimi huwa na enjoy zaidi na furahi zaidi, na nafikiri ndio najitendea haki na utendea haki umma kwamba tujadili mpira wa miguu eneo la kuchezea. Labda tu kwa sababu moja naweza nikakwambia ni kwamba eneo hili unalogusa walau na ABC kidogo za tuseme ABC za kutosha kuhusiana na masuala hayo ya fedha.
Na situpe hapo hapo.
Yes, sasa iko hivi, hicho kwa ujumla tu. Sitaki kuzama ndani huko Yanga TFF huko siingii kama nilivyosisitiza, kwa sababu ni wajibu wetu kujadili, kuwe na mipaka ya kuchambua. Sasa tunachambua nini hapa? Isipokuwa tu kwa kujulisha ni kwamba hilo ni swala la kawaida kwa taasisi moja ama nyingine zinazofanya biashara au zina mahusiano ya kifedha. TFF na Yanga hapa imeshaonyesha kuna mahusiano ya kifedha ambayo yanahusiana na tuzo zinazotokana na ushiriki wake katika michuano mbalimbali. Mahususi hapa inazungumzwa kombe la shirikisho la benki ya CRDB. Yanga TFF sijui imefikaje mpaka masuala haya ambayo ni kwangu mimi ni confidential matters, ni masuala ya siri ya mahusiano, mawasiliano baina ya taasisi mbili sorry, lakini yanawekwa kwa umma. Bila shaka ni matokeo yale yale uliotoka kugusia, mabishano kuhusiana na dabi, matokeo yake yanaanza kuzaa mambo mengine ambayo kwa kawaida hayapaswi kuwa hadharani. Na ushahidi ni kwamba Yanga kwenye taarifa yao wanasema wana madai ya takriban misimu mitatu, sio, ya ushiriki kwenye michuano hii. Jiulize, kwa nini sasa? Kwa nini haikuelezwa msimu uliopita? Kwa nini msimu wa nyuma yake? Kwa nini sasa? Ndio ambapo huko sitaki kuingia sana. Sasa kwenye masuala ya fedha, swala hili linaitwa financial reconciliation. Ndicho ambacho kinatakiwa kufanywa na ndicho ambacho TFF katika wito wake kwenye barua yao ambayo wanasisitiza wao wanaidai Yanga na sio kwao wao kudaiwa, lakini Yanga wakisisitiza wanaidai TFF zaidi ya shilingi milioni 200. Mnafanyaje sasa kumaliza kupishana kwenu huko kwa taarifa za kifedha? Ni kwamba mkutane, halafu taarifa za fedha za taasisi moja na nyingine unazilinganisha, unafanya comparisons, wapi penye missing links, wapi penye shida, nini mwisho wa siku hatima ya wote wawili, nani anamdai mwenzake na kiasi gani. Hapa ndo tunaita financial reconciliation, ambapo data tunasema kuna two sets of data, jozi mbili za taarifa za kifedha zenye mahusiano ya taasisi mbili zinakutanishwa kulinganishwa. Una reconcile data hizo seti hizo za taarifa za kifedha za Yanga, taarifa za kifedha za TFF kuhusiana na Yanga, halafu wanalinganisha. Ndio maana TFF umetoka kusema hapo walipomuita mtaalamu wa fedha wa Yanga, maana TFF hapa hamuhitaji mkuu wa idara ya habari na mawasiliano kwa umma, hawamuhitaji kocha, hawamuhitaji mtu mwingine yoyote isipokuwa ni mtaalamu wa fedha ambao ndani ya Yanga wapo. Sasa wanahitaji huyo mtaalamu akienda TFF pia atakutana na mtaalamu wa fedha, au tuseme wataalamu wa fedha wa TFF, idara ya uhasibu na fedha, alafu alinganishe hizo taarifa. Ndio hiyo tunaita financial reconciliation. Ni masuala ya kawaida ya kujaribu kutafuta utofauti. Mlinganisho ukifanyika, mnagundua mwisho wa siku, ala, kumbe taasisi A inaidai taasisi B kiasi kadhaa, ama ikionekana taarifa hizi zimelingana, zimematch, ndio hiyo tunasema zimereconcile. Lakini kukiwa na tofauti, ili kureconcile maana yake hiyo tofauti ilipwe sasa na pande mojawapo. Yanga wanasema wanaidai TFF, TFF wanasema wanaidai Yanga. Wakikutana watapata suluhu ya nini kinachoendelea. Lakini vinginevyo haya majibishano ya barua kwangu mimi naona kana kwamba siku nyingine yasipewe nafasi sana, sio afya sana, kwa sababu masuala mengine ni asiri baina ya taasisi, kwa sababu vinginevyo zinavyotoka kwenye public kuna madhara pia. Madhara yake ni pamoja na kwa mfano wadhamini. Unaona leo hii kupitia mabishano hayo CRDB imebidi watoke sasa, waseme ala, sisi hatuhusiki hata kidogo, kwa sababu kwa mujibu wa mkataba tumetekeleza wajibu wetu, hatudaiwi hata shilingi, tumelipa kiasi chote kinachohitajika kwa ajili ya michuano hii ambayo wao ni wadhamini. Ambacho kwa taarifa ambazo wanabishana Yanga na TFF kuhusiana na hilo inaonyesha ni kweli CRDB mikono yao ni safi. So umeshaona? Lakini walilazimika waende kwenye public, kwenye umma kutoa taarifa hiyo. Fikiria, mdhamini ni very sensitive, ni nyeti sana. Na bodi shirikisho la mpira wa miguu nchini TFF, Yanga yenyewe, klabu za mpira wa miguu nchini kwa ujumla Zinapambana kweli kweli kuvutia wadhamini. Wadhamini kadri inavyowezekana wawe wengi zaidi. Ili kwa wengi zaidi lazima kuwekwe mazingira ambayo hayawa frustrate, hayaji kuwa katisha tamaa na kuogopesha wengine ambao bado hawajaweka fedha zao. CRDB ni miongoni mwa taasisi ambazo zimejitolea kuunga mkono mpira wa miguu kwa kudhamini michuano hii. Inatoa fedha nyingi ambazo pengine wangefanya mambo mengine katika kutoa kwa jamii, kwa sababu hizi taasisi wakati mwingine kuna kitu wanaita corporate social responsibilities, wanayo mengi ya kufanya vile vile. Wameamua kuunga mkono mpira wa miguu. Basi majibishano ya taasisi TFF na klabu wajitahidi wakati mwingine yawe yajali kuhusu maslahi ya wadhamini, kwa sababu ni muhimu sana, isije ikawatisha wengine nao wasije wakaweka fedha zao, kwa sababu wanajua kuna siku kumbe unaweza ukatoa alafu inakuja kuwa na majibishano namna hiyo. Lakini pili, uwazi ni jambo muhimu sana, uwazi na ukweli, kwa sababu pasipokuwa na transparency inaweza katia hofu pia kwamba la, tunatoa pesa kumbe hazifiki. Unaona, hiyo taarifa sio nzuri sana. Kwa hiyo cha msingi tu mawasiliano haya, mimi nitaraji watawasiliana wenyewe Yanga na TFF, na kila mmoja atekeleze wajibu wake kwa usahihi. Yanga wametoa kwenye public huku akisisitiza kwamba wameshaandika barua mara kadhaa lakini hawajapata. Kama hivyo ndivyo wanavyosema Yanga, basi kuna haja ya kuboreshwa kwenye idara inayohusika kwa TFF masuala ya fedha, kila kitu kiwe wazi. Madeni ni kawaida katika taasisi, lakini lazima yasiwe na mabishano. Sasa kutokea mabishano, hatua zinazofanyika za kifedha ni ya kufanya reconciliation. Wakishakutana bila shaka wataondoka na jibu juu ya nini haswa, nani anamdai mwenzake na kiasi gani na kitalipwa vipi. Lakini kimsingi wakati mwingine unaibuka na maswali, yamefikia hapa, yametoka wapi tena? Mbona hayajawa msimu uliopita? Kwa nini hayajawa msimu kabla msimu uliopita? Bila shaka yanahusiana na visanga vya dabi. Ndicho ambacho naweza kusema. Naomba usiniulize zaidi kwa sababu si sahihi sana. Badala ya kujadili mpira na eneo lake la kuchezea, tunaanza kujadili small small details za mpira nje ya uwanja, na mbaya zaidi kwenye professionals za watu. Mimi sio mhasibu, sio mtaalamu wa fedha, ingawa nina ABC ndio maana nimegusia kidogo sana, lakini nafikiri busara ni kwamba ukiwa unachambua mpira basi siwe kila jambo katika mpira, kwa sababu mpira una mambo mengi. Mwisho wa siku unajadili vile ambavyo una weledi navyo, ambayo sio jambo sahihi kwangu mimi.
Nikushukuru sana lakini kwa muda wako mzee wa data.
Shukrani jazila, na usirudie tena kuniuliza vitu havihusiani moja kwa moja na mpira tafadhali.
Sawa, shukrani.
Inawezekana ukajiuliza, hapa ni wapi? Hapa ni Kisasa Dodoma, na hii ni Brand Hotel. Je, unatafuta mahali pa kukaa wakati wa weekend au safari zako za kikazi? Basi unapofika Dodoma, ichague Brand Hotel. Ni hoteli ya kifahari, chaguo kamili kwako, yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Tunajivunia huduma bora ya malazi, chakula na vinywaji. Utapata free breakfast, free wifi, free swimming pool. Vyumba vyetu ni vya kisasa na vifaa vya kipekee vinavyofanya siku yako kuwa ya kufurahisha na yenye kumbukumbu nzuri. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya shughuli mbalimbali na garden ya kupigia picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Wasiliana nasi kwa simu namba 0773 467 756. Email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.